Kukaa katika roho, maana Yesu ni roho. Kama Yesu ni roho, anatumia vyombo vyenye mwili. Anatumia vyombo vyenye mwili. Ukiona saa uwepo umekuja, hebu acha hicho unachofanya, acha. Yamkini Mungu amekujilia. Yamkini ndo amekuja sasa anatimiza alichokuahidi. Wewe utahangaika kwa mtu anahangaika na mtoto, yeye anaenda chooni amesikia, sasa nasikia haja eti uwepo umekuja nasikia haja. Wakati uwepo hauna, alikuwa hana haja. Unapitwa. Utamkuta Emmaus. Yeye kuongea na simu kabisa. Hello, habari za huko? Makaburi yamefuruka, yamefagiliwa. Unaongea habari za makaburini. Na uwepo, yani Mungu ameacha enzi yake, amekuja amekaa hapo. Tena kuongea na simu. Hello, habari za huko, sweetie. Sweetie. Unamjua sweetie? Kaa hapo na sweetie. Uone kama sweetie atakupa sweetie. Lazima tung'ang'anie. Tung'ang'anie, maana uwepo wa Mungu, ule uwepo ni Yesu mwenyewe amekuja. Ni Yesu amekuja. Aweza kufanya chochote. Ule uwepo ni Yesu amekuja, aweza kufanya chochote. Yawezekana amekuja kwa ajili yako. Wewe ndio umeshahama, unauza biashara. Ngine umekaa hapo unapasha kiporo. Unapasha moto, umekaa kabisa hapo. Kienda na deki, anafagia nyumba yake, maana siku nyingi ametoka huko, si patakuwaje na uua na nenda sipanya hajakula huko, yuko kabatini na kagua nguo zake, na yuko hapa. Unapitwa. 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 Ukiwaza hizo habari, ni unawaza makaburini. Maana huko Yesu hakuwepo. Ni kweli kwani Yesu alikuwepo kule kwenye ile kaburi, si alikuwepo? Si alikuwepo siku za nyuma, si ndio? Alikuwepo. Lakini kwa siku ile ya tatu hakuwepo tena. Ni kweli Yesu alikuwepo huko ulikokuwa, lakini kwa sasa hayupo tena kwa ajili yako. Kwa ajili yako yuko hapa. Yuko hapa. Anakutaka hapa. Anataka kuone hapa. Akutane nawe hapa. Akuponye hapa. Akuinue hapa. Akubariki hapa. Aseme nawe hapa. Akupe mume hapa. Akupe mke hapa. Akupe mtaji hapa. Akupake mafuta hapa. Unakaa unakodoa kodoa. Naanza kuwaza machalani. Achana na hiyo. Oh, si makadi alitoaje? Oh, si mchicha si nini? Oh, si ita. Mawazo gani makaburini hayo? Acha. Waza habari ya Galilaya. Haleluya. Waza habari ya Galilaya. Waza ulivyotoka huko kwako ukaja hapa. Unapigwa baridi hapa bure. Ni kusema umekuja hapa kuonesha mavazi. Au kuonesha unajua hivi na hivi. Hapana. Umekuja kwa ajili ya kumpata nani? Kumpata Yesu. Kwa ahadi. Sasa maanisha ili ionekane ni kweli umekuja kwa ajili ya Yesu. Hayo mengine yawe ni ziada, utayakuta tu. Wewe maliza mkataba wako na Yesu kwa habari ya Galilaya. Ili baadaye usije kumlaumu. Kwa hiyo siku 12, kama ni siku 12, maana yake kuna ambao alitaka kuja siku ya kwanza tarehe 12. Alipanga kwenye ratiba yake, nitatembelea watu kadhaa katika shida fulani au katika haja fulani. Yamkini ametembelea wote au kuna